Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. E bwana, mimi nikukumbushe kwamba nimevalishwa na David Sportswear kutokea pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, mkabala na msikiti wa Idrisa pale. Unaweza ukafika pale ukaenda ukanunua raba yako kali Jordan kama hii ambayo nimevaa mimi hapa kwa shilingi 35,000 tu, alafu ukapendeza ukaonekana gentleman, au sio bwana? Leo niko na Kim Kiando. Kama haumfahamu Kim Kiando, huyo hapa ni head of digital kutokea WCB Wasafi, kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba video ya msanii Zuchu, video ya Cheche imeshushwa kwenye YouTube channel yake, na kumekuwa kuna maneno mengi sana, watu hawaelewi sababu ni nini, kila mtu anazungumza yake, mara sijui amesample beat, kila mtu anazungumza cha kwake. Lakini leo tuko naye head of digital Kim Kiando ambaye yeye ndio anashughulika na kupandisha video zote za wasanii wa WCB Wasafi wote ambao wanaona sijui Mbosso, Diamond, Rayvanny, Zuchu, Lavalava, Queen Darleen, yeye ndo huwa anashughulika na kupandisha video zao YouTube na vitu vyote ambavyo vinahusiana na digital. Bwana Kim, watu wamepokea taarifa za kushushwa kwa video ya msanii Zuchu kutoka lebo ya WCB Wasafi. Mashabiki wake wapo ambao wamepanic na wengine wamejiuliza maswali mengi sana kwamba tatizo ni nini, labda kuna kitu ambacho kimekuwa sampled kwenye ile ngoma na vitu vingine kama hivyo. Labda utuambie sababu za wimbo wa Cheche kushushwa kwenye YouTube channel ya Zuchu ni zipi?
Sababu ya video kushushwa actually sio kwamba labda beat imekuwa sampled ama kuna kitu kimeibwa, na ni kuna mtu tu anaitwa Tony Anthony ameamua tu kufanya mchezo mchafu wa kutengeneza copyright strike pasipokuwa na vielelezo vya kutosha, sababu system ya YouTube jinsi ilivyo, mtu yeyote anaweza akaenda akatrigger system na akafanikiwa kumtengenezea mtu copyright. Kwa hiyo kilichofanyika inaitwa ni force ama malicious copyright strike ili kuharibu ile trend ya video na kushuka, na ndio hicho kitu ambacho kimetokea, lakini sio kwamba labda Zuchu kuna content ameiba ama vipi. Na ndio maana ukitazama vizuri audio ya Cheche mpaka sasa hivi unaiona YouTube, lakini imetoka video tu yenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanyika ambacho si sahihi, na ni mtu tu amejaribu kuharibu mambo ili video itoke YouTube na vitu vingine kama hivyo.
Mpaka sasa labda mshaweza kumfahamu huyo mtu Tony Anthony ni nani? Anatokea labda ni anatokea wapi na lengo lake ni lipi? Labda mmeshafanya hata mawasiliano kumpata?
Sisi hatuwezi tukamtafuta huyo kwa sababu tunajua ile ni false strike. Unajua strike ambayo inakuwaga ni legit inatoka kwenye kampuni ambazo zinasimamia content mara nyingi. Ndio unaweza kukuta Spice Digital, Universal Music, TuneCore, Believe, unajua kwamba hii ni kampuni kabisa, lakini ile ushaona jina ni Tony Anthony, hatuwezi tukamtafuta kwa sababu tutakuwa tunajipotezea sisi muda. Kwa sisi tulichokifanya, tumewasiliana YouTube tayari, tushatumia na certificate of copyright kuonyesha kabisa sisi ndio tuna umiliki halali wa ile video, na nadhani watu wengi tumewambia kwamba video within 24 hours itakuwa isharudi. Kwa hiyo ni masuala tu ya kisheria, tushatumia YouTube, video itarudi.
Okay. Lakini pia kwenye kupitia kipindi cha The Switch Zuchu amesikika akisema kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna tatizo la video, I mean views kupanda na kushuka. Hii pia ni nini? Kunakuwa kuna mtu anachezea ama ni nini? Kuna tekniki gani hapo ambayo inafanyika?
Hiyo swali limekuwa naulizwa na watu wengi sana, lakini kiukweli hakuna mtu anayechezea. Unajua ilivyo, YouTube imetengeneza system ambapo hiyo system inakuwa inajiendesha automatic. Kwa hiyo wakiwa wanaona kuna traffic, nadhani ukisema traffic watu watakuwa wananielewa kwamba katika video fulani au channel fulani watu wanaangalia sana, wanakuwa kwanza wana pause ile live count, wanajaribu kuthibitisha, je, hawa ni watu ama ni mtu katengeneza maroboti wa manipulate zile namba. Ndio maana unakuta kama views zinashuka then au zina stuck, unakuta watu wanatazama watazama, imebakia pale pale, ipande haishuki. Kwa muda huo wanakuwa na review, lakini wewe mwenye system ndani yako, let's say kwenye channel ya Zuchu, unakuwa unaona ile namba halisi inayopanda. Kwa mfano sometimes unaweza kukuta kwenye system yako unaona kabisa views zishafika milioni 1, lakini ukienda pale nje ya YouTube wenyewe unaiona labda iko 800,000. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya review ya zile views, alafu baadaye wanawaachia. Ndio maana ukiangalia walifika milioni 1 akashuka 800,000 and then wakaja wakafumuka ghafla tena. Sasa hivi wamefika mpaka 1.5 na zaidi. Yes, kwa wanakuwa YouTube wenyewe wanakagua wale views kuhakikisha kama je ni watu kweli ama ni roboti.
Kwa tatizo kama ile ambalo limejitokeza, kwa yule ambaye amefanya swala hili, kuna taratibu zote ambazo anaweza akachukuliwa labda na YouTube wenyewe, taratibu za kisheria labda kama adhabu yoyote hivi?
Ya YouTube wao wakishajiridhisha na tushatumia vielelezo vyote, wanachokifanya wanakuwa na block na wanafuta channel yake. So hicho ndo ambacho wanachokifanya.
Sawa. Labda tatizo hili limetokea kwa Zuchu. Labda utupe review kama kuna msanii yote ambaye alishawahi kumkuta labda wa WCB Wasafi video kama hivi kushushwa na vitu vingine kama hivyo.
Kwa WCB Wasafi Zuchu anakuwa msanii wa kwanza kushushwa kwa sababu hajawahi kumtokea mtu mwingine. Ndio kama nilivyokuambia, rafu katika vitu kama hivi ni vitu vya kawaida sana kutokea, umeona. Kwa hajawahi kutokea kwa msanii mwingine, lakini wasanii wa nje ya WCB Wasafi ashawahi kuwakuta vitu kama hivi. Kwa kuna watu wanakuwa wanafanya hayo mambo. Yes.
Wa kwanza kabisa kupata taarifa kwamba video imeshushwa ilikuwa ni nani?
Ni mimi mwenyewe, mimi ndo nilikuwa kwanza kupata taarifa kwa sababu sina na control digital team yote. Kwa chochote kinachotokea nakuwa nakipata hapo hapo. Kwa nilivyokipata cha kwanza kabisa nikamtafuta Zuchu, kwa sababu najua msanii atapokea simu nyingi. Kwa hiyo nikamwahi kumwambia kabisa kwamba kuna tatizo fulani nashughulikia. Kwa ukipokea simu au ikitokea chochote kile, just relax. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho nimefarijika ni mashabiki wa Wasafi, kwa sababu nimesoma email haijapita dakika 2 kwenye groups tofauti tofauti. Unajua mimi nipo katika groups nyingi sana za mashabiki. Nikaona watu wanatuma screenshot, bro, mbona video imetoka? Naanza kupigiwa simu na namba nyingine, mbona video imetoka, video imetoka. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mashabiki wako active, wanafuatilia kazi za Zuchu. Sababu nilitegemea kile kitu hamna mtu atakayegundua, lakini dakika 2 baada ya kile kitu kutokea, watu kibao kwenye groups, nikapigiwa simu na mashabiki kibao, nikatumiwa na message wanauliza vipi bro, mbona video imetoka? Kwa hiyo ndo hivyo, yani hilo jambo limenitia sana faraja kuona kwamba aisee, kumbe watu wako active muda wote, muda wote, chochote kinachotokea kwenye channel za wasanii wao wanakuwa kwanza kuvitambua na kutafuta suluhisho. Na wameumizwa kwa njia moja. Kitu cha tushawaambia mashabiki kwamba relax, video itarudi, itakaa tena namba 1 ya trend na views wake watabakia wako pale pale.
The moment unampa Zuchu taarifa kwamba video imeshushwa, yeye alizipokeaje kama msanii?
Alishtuka, hey, vipi tena? Akamwambia no, relax. Sasa nishajua jinsi ya Zuchu, nishajua jinsi ya kumwambia. Kwa hiyo haikuwa, lakini mwanzo alishtuka, imetokaje tena video? Nikamweleza kuna tatizo hili na hili, liko basi sawa, shughulikia please please. Nikamwambia haina shida.
Mimi nashukuru leo niko na wewe Kim, mtaalamu wa hivi vitu. Kumekuwa na stories pia kwamba wakati mwingine wasanii wa WCB eti wanatengeneza views kwenye mavideo na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu tuko na wewe mtaalamu, hem tuthibitishie. Hii michezo michafu ipo hii ya kutengeneza views. Unakuta labda ngoma imeingia leo, imepandishwa leo, afu unakuta baada ya labda siku moja ina views milioni nini, unajua kuna michezo kama hii ya kutengeneza views.
Michezo hiyo haiwezi kuwepo. Kwa sababu naweza kuuliza swali, Diamond ana subscribers wangapi YouTube?
Milioni 4 almost.
Milioni 4. Milioni 4 ni subscribers. Kwa maana yake akitoa video pop, notification itaenda kwa watu wangapi? Milioni 4, si ndio? Sasa akipata milioni 1 ndani ya masaa 24 utamlaumu Diamond? Hauwezi kumlaumu. Kwa maana yake kihalali Diamond akitoa video yote anatakiwa apate views milioni 4 ndani ya masaa 24. Watu wanashindwa kujua kwamba YouTube it's all about numbers, sio views. Diamond ana followers, ana subscribers milioni 4. Kupata views milioni 100 au milioni 1 ndani ya masaa kadhaa ni kitu cha kawaida kabisa. Rayvanny ana subscribers milioni 2. Kutoa video kupata zile namba ni kitu cha kawaida, kwa sababu ingekuwa ni miaka ya zamani ingekuwa kuna vitu hivyo vinafanyika, lakini siku hizi YouTube wako very serious. Ndio maana kuna hiyo mambo unakuta views wanashuka, wanapanda, wanakuwa na review. Kwa hakuna system hiyo, hamna mtu yote ambaye anaweza kanunua views au akamshushia views watu. Ni watu hawana uelewa vile vitu. Kwa hiyo wanakimbilia sana sana ku attack kwamba labda watu wanashushia views na vitu vingine. Au let's say kichomtokea Zuchu ingekuwa imemtokea msanii mwingine, watu wangekuja kulalamika, oh tunaonewa nini na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho, kumshushia mtu views wala kumuongezea.
Sawa. Kim Kiando, mimi nimekuwa nikifuatilia sana mara nyingi namna ambavyo mnaposti video za wasanii wa WCB. Mwanzo mlikuwa mna utaratibu wa kuposti video usiku. Lakini sasa hivi imekuwa na utaratibu umebadilisha kidogo, mnaposti asubuhi. Tumeona kama Cheche ilitoka siku ya Jumapili asubuhi kama kwenye saa 3 hivi Cheche na litawachoma hivyo. Kwa nini kumebadilisha utaratibu sasa hivi? Hamposti asubuhi, mnakuja mnaposti I mean hamposti usiku, mnakuja mnaposti asubuhi.
Ni technique tu, maamuzi tu. Najua sometimes tunakuwa tunaangalia hii ngoma tuna target wapi. Tukitoa saa 6 usiku, maana yake nchi kama Marekani wapi ndo wao wanakuwa wako macho mida hiyo, wanakuwa wako active. Kwa hiyo inategemea na aina ya nyimbo. Let's say kama nyimbo tuna target sana nchi za Marekani huko Ulaya, lazima tuzitoe usiku. Tuhakikishe hii nyimbo tunavyoitoa kule sehemu ina kick mara moja kwa haraka. Na ukiona tumetoa asubuhi, ujue tuna target sana soko letu la ndani la Africa in general. Kwa hiyo inategemea na aina ya wimbo. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo sisi tuna target na soko la ndani, kuna nyimbo ambazo tuna target soko la nje. Kwa kama soko la nje Marekani na nchi zingine za Ulaya, lazima tutoe muda ambao wao watakuwa wako online, muda ambao watakuwa kwao rafiki kuingia YouTube. Tukiwa na target Bongo, tuta target muda Ambao wabongo wako active asubuhi. Asubuhi Mtanzania akishaamka yote, hata wewe cha kwanza ni simu yako. Kwa hiyo ukishika simu yako kutana na notification ya Diamond utaiona. Lakini ikifika saa 6 usiku hautakuwa na muda nao. Sasa same same na huko tunalenga muda ambao wao wapo active na unakuta video tunaitoa saa 6 usiku. Umeona? Ukiangalia kama ngoma ya kuna ngoma nyuma nadhani ni sound kama sikosei, tuliitoa muda ambao ni sio asubuhi, ni wa jioni, kwa sababu ili kulenga soko la huko. Kwa hiyo inategemea na target ambayo sisi tunayo. Kwa kama plani yetu ni kulenga nchi za Ulaya au Marekani, basi tutaitoa usiku.
Kim wanafanya tu kazi za wasanii wa WCB au hata kuna wasanii wengine nje ya lebo ya WCB pia ambao wanawasaidia kwenye masuala ya digital?
Mimi nafanya kazi exclusive za Wasafi tu, lakini ikitokea let's say mtu ataka ushauri, ushauri ni bure in terms of technical, kwa sababu siwezi let's say labda mtu ana matatizo ya mtandao, ana shida ya mtandao wake, let's say au account yake inasumbua, anaomba umsaidie, alafu simsaidie na kwa sio sawa, umeona.